Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitani innahu lakum aduwwun mubin. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma alfayna 'alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Wa mathalu alladhina kafaru kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaa summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaondokea leo kwenye aya 168. Kwenye aya hii Allah anasema na watu wote, kama ambavyo aya zilizopita tulizomaliza alitengeneza hoja na akaweka dalili za kuonyesha muumba ni mmoja na yuko peke yake, ili kujibu zile tuhuma za watu wanaosema Mungu mmoja anatoshaje. Akawaambia, kaonyesha dalili za uwezo wake, jinsi anavyoyamiliki mambo ya mbinguni na ya ardhini, na akawapa wote manufaa viumbe wake. Kwa hiyo hapa anasema na watu wote baada ya dalili. Katika aya tulizosoma jana kuna maneno ya faida Sheikh kaweka hapa, anasema warada lafdhu riyaha fil Qur'ani mufradatun wa majmu'atun. Neno riyah, pepo yani au pepo, kwenye Qur'ani limekuja kwa sigha mbili, limezungumzwa kwa jamu na limezungumzwa kwa mufrad. Fajaat majmu'atun ma'a rahmati wa mufradatun ma'a al'adhabi. Neno hili linapotumika kwa jamu linamaanisha rehma za Allah, na linapotumika kwa mufrada linaonyesha au lina maana ya adhabu. Yani kuna rihun na riyah. Likizungumzwa riyah kwa wingi huwa linatumika kwa maana ya rehma za Allah, lakini likitumika kwa mufrada rihun huwa lina maana ya adhabu. Kwa hiyo upepo unaweza ukawa wa faida au ukawa wa hasara wa adhabu. Ka kaulihi taala, kama kauli yake Allah anayosema, wa min ayatihi an yursila riyaha mubashiratin, katika ishara za uwezo wake Allah anakuleteeni pepo zinazokupeni matumaini. Zikivuma pepo mnatamaa kwamba mtapata mvua, miti itazaa, itatoa matunda, kwa sababu uzazi wa miti unategemea pollination, na pollination kuna self pollination na kuna cross pollination. Upepo unachangia kwa vyote hivyo. Kwa hiyo pakipatikana upepo, maua ya miti yanachanganya mbegu zake za kike na za kiume, yanazaliwa matunda. Pia upepo au pepo zinatumika kwa safari za watu, hasa wakati huu inashuka Qur'ani, hakuna mashinari. Kwa hiyo majahazi yale yaliyozungumzwa huku juu makubwa makubwa Yalikuwa yanategemea tanga, na tanga lazima kuwe na upepo. Kwa hiyo kulikuwa kuna pepo ambazo chombo kina ukabili au kinaupa mgongo. Inaweza ikenda jahazi kwa kutegemea upepo unaotokea mbele yake au unaotokea nyuma yake. Kwa hiyo zote hizi ni ishara za kwamba kataja pepo kwa sababu ya rehma na manufaa. Mfano ndo huo mmoja, wa min ayatihi, katika aya zake Allah, an yursila riyaha, anatuma pepo, mubashiratin, zinazokupeni matumaini ya rehma zake. Wa qawlihi, na kauli yake Allah aliyosema, wa huwa alladhi arsala riyaha bushran baina yaday rahmati, yeye Allah ndiye anayepeleka pepo zikakupeni matumaini ya rehema zake zinazotarajiwa kuja kwenu. Mkiona pepo mnategemea mvua, mnategemea mazao mazuri, mnategemea vitu vingi. Wajaat mufradatun fil adhabi, lakini tamko la upepo limekuja kwa mufrada. Hili hutumika kwa shari mahala pa adhabu. Ka kaulihi taala, kama kauli yake Allah anasema, birihin sarsarin atia wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atia, ama watu wa taifa la Adi wameangamizwa kwa upepo uliovuma kwa kasi ya ajabu. Wa kaulihi, na kauli yake Allah, rihun arrihul aqim, upepo tasa. Upepo tasa ni kwamba huu ulioitwa riyah ambao mubashirati, ukivuma watu wanategemea kheri nyingi. Lakini upepo huu ulioitwa arrihul aqim ni kwamba upepo ambao haukuwa na kheri yoyote ndani yake, haukuzaa kitu. Al-uqmatu ni utasa au ugumba. Sasa arrihul aqim, upepo ambao haukuwa na kheri hata ndogo ndani yake, zaidi ya shari tu. Waruia, na pia imepokewa katika hadithi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, kana yaqulu idha habati rihu, mtume alikuwa anamdhikiri Allah kwenye matokeo tofauti tofauti. Kwa hiyo ukivuma upepo tu, mtume alikuwa anasema unapovuma upepo, Allahumma ja'alha riyahan wala taj'alha rihan, Allahumma ja'alha riyahan wala taj'alha riha. Yani anaitaja kwa jamu riyaha, na akiitaja kwa mufrad anajikinga. Anaomba kheri kwa kutumia neno riyah na anajikinga na shari kwa neno rih. Kwa hiyo upepo ukivuma anasema Allahumma ja'alha riyahan, yani Allahumma ujalie upepo huu uwe wa kheri, wenye baraka. Wala taj'alha rihan, usiujalie ni upepo wa maangamizi na maafa. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, ya ayuha nasu, enyi watu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni katika vilivyomo ardhini kwa halali na vilivyo vizuri. Kuleni vya halali na vilivyokuwa vizuri. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala msifuate nyayo za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika shaitani kwenu ni adui wa wazi. Alkhitabu linnasi kafa, hapa hawakusemeshwa waumini peke yao. Allah kasema ya ayuha nasu, akimaanisha anasema na watu wote wanaomtambua na wasiomtambua, walioamini na wanaokufuru, wenye nacho na wasiokuwa nacho, watawala na waliotawaliwa, wote anawahesabu ni viumbe wake na ana right ya kuwapa maagizo yake. Anasema na watu wote. Aya zilizoonyesha dalili na hoja, alikusudia ujumbe huo wafahamu watu wote, na aya hii inayofuata anasema na watu wote. Mahusiano ya aya tulizomaliza na hii tunayoanza nayo na nyingine ni kama ifuatavyo.
Lamma bayyana ta'ala tauhida wa dalailahu, Allah alipotubainishia tauhidi, elimu ya kuwa yeye yuko peke yake, ndo tauhidi kwenye sifa zake, kazi zake, mambo yake, dhati yake. Alipotubainishia Allah tauhidi kuwa yeye ni mmoja aliye peke yake, wa dalailahu, na akaweka dalili za kuwa yeye ni mmoja aliye peke yake. Ulimwengu na vitu vyake vya maeneo tofauti una mfumo maalum kwamba hivi vitu vinategemeana, vya ulimwenguni, vya juu na vya chini, vyote vinaendeshwa na msarifu mmoja, ndio yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kaweka dalili nyingi kama kwenye hiyo aya moja ambayo tumesoma hapo juu 166. Baada ya dalili hizo akafuatisha kwenye aya iliyofuata, wama lilmu'minina almuttaqina, yale ambayo ni stahiki ya waumini wacha Mungu, walkafarata alasin, na yale ambayo ni stahiki za makafiri wanaoasi, wanaopinga maamuzi na maagizo ya Allah. Wanaomcha Mungu watapata nini na wanaomwasi Allah watapata nini? Wanaomcha Mungu wanapaswa waweje na wanaomwasi Allah wakoje? Baada ya hayo ambayo tumeshasoma, atba'a dhalika bidhikri in'amihi 'ala al-kafiri walmu'mini. Aya hii tunayoanza kusoma leo ameiweka kwa kututajia namna alivyokuwa ni muadilifu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapendelei, si dhalimu. Ametuonyesha jinsi anavyotoa neema zake akawakunjulia na kuwapa kwa wingi wanaomkufuru na wanaomwamini. Hamuwekei vikwazo mtu kwa sababu kafiri, kwa ukafiri wake, wala hampendelei mtu kwa sababu ni muumini kwa imani yake. Ni muadilifu, anawapa mahitaji yao wote sawa. Liyadulla ala anna al-kufra la yu'athiru fi qat'i in'amihi. Hii inaonyesha kwetu dalili ala anna al-kufra, kwamba ukafiri la yu'athiru fi qat'i al-in'ami, ukafiri wa mtu hauathiri chochote katika kumlazimisha Allah akatishe neema zake. Mtu anaweza akawa kafiri, tena si kafiri tu kuwa hapatani na Mola wake, alafu akawa dhalimu, anadhulumu na viumbe wenzake. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala mikataba yake na viumbe wake haikatishi njiani kwa sababu ya fujo wanazofanya viumbe wake. Kwa hiyo mtu kuwa kafiri si sababu ya kukatishiwa neema za Allah. Riziki anapata, pesa zinakuwa nyingi, na pengine kafiri anapata zaidi hata kuliko ule mcha Mungu anayejituma kumwogopa Allah, hafanyi dhambi, anafanya ibada sana. Allah anakuwa anawapa wote. Kullan numiddu haulai wa haulai, tunawapa kwa ukamilifu, kwa ukunjufu hawa wanaotushukuru na wanaotukufuru. Min atai rabbika, haya ni katika utaratibu wa utoaji wa Mola wako. Wama kana atau rabbika mahdhura, na utoaji wa Mola wako hauna upendeleo wowote. Kwa hiyo neema zake anatoa kwa viumbe ambao ni wategemezi. Madam kawaweka hapa, wanahitaji riziki, yeye lazima awatimizie riziki zao. Hafanyi kwa sababu ya ule utashi kama walionao viumbe wake. Huyu maadamu hakubaliani na mimi, mkatishieni kila kitu, mnyang'anyeni kila kitu. Allah hafanyi hivyo. Liannahu ta'ala rabbul alamin, kwa sababu yeye Allah katika majina na sifa zake, yeye ni Mola mlezi wa walimwengu wote. Sasa madam kaleta kiumbe hapa na kiumbe chenyewe tegemezi, anakikidhia mahitaji yake yote yale ambayo kiumbe hichi kinategemea. Hamnyimi mtu riziki kwa sababu hakumkubali au anamuasi. Ni dalili ya kwamba Allah yeye ndiye mlezi wa walimwengu, viumbe wote ulimwenguni. Fa ihsanuhu amun li jami'il anami, Ihsani ya Allah inawaenea watu wote, duna tamyizin baina mu'minin wa kafirin, pasi na kuwabagua baina ya mu'min na kafiri. Kafiri anampa na mu'min anampa. Wa barrin wa fajirin, au kubagua baina ya mwema na muovu, mwema atampa na muovu atampa. Thumma daa almu'minin, alafu katika aya hizi Allah amewaagiza waumini, amewalingania waumini ila shukri ni'ami jalla wa ala, washukuru neema za Allah. Hapa wametajwa waumini wakaagizwa wawe na shukurani, kwa sababu waumini ndo ambao wakiambiwa wanasikia. Mtu akishakuwa kafiri maana ndo anapinga kila kitu, hata ukimwambia hasikii, hafati. Kwa hiyo haya ya wote kawaambia wote, waumini na makafiri. Lakini kuhusu maagizo kaainisha, kawaita waumini kwa sifa ya imani, akawapa maagizo yake, kwa sababu wao ndio wanaotekeleza maagizo, wanaofahamu ujumbe. Kafiri anakataa kila kitu. Kwa hiyo baada ya kuwasemesha Allah viumbe wake wote, thumma daa almu'minin, alafu akawaita waumini kwa sifa ya imani, ila shukri ni'ami, akawapa agizo wawe na tabia ya kushukuru neema za Allah jalla wa ala, mwenye utukufu na cheo cha juu. Wal akli min at-tayyibati, akawafahamisha na utaratibu wa kula wale vyakula vilivyokuwa vizuri vizuri, allati abahaha Allahu, wale vyakula ambavyo Allah kawahalalishia. Hili agizo wamepewa waumini peke yao. Enyi waumini, kuleni katika vinavyopatikana ardhini, lakini mvitafute kwa njia za halali na viwe vimeridhiwa na Mola wenu kavihalalisha, na mchague vilivyokuwa vizuri kwa manufaa yenu na sia za viwiliwili vyenu. Pia katika aya hiyo hiyo kawaagiza wale vizuri, wajtinabi ma haramahu Allah, akawaonya na kutumia vitu ambavyo Allah ameharamisha. Kawasisitiza wale vya halali na akawaonya wasitumie vya haramu. Min anwa'il khabaithi, katika namna mbalimbali za vitu vibaya vichafu ambavyo si vizuri kwa afya ya binadamu. Ya ayuha nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi watu. Tamko nas wanaingia wote, binadamu kwa ujumla wao, wazuri, wabaya, wanaume, wanawake, wakweli, waongo, wote ni watu. Kwa hiyo Muumba anasema na viumbe wake wote, regardless wengine ndo hawasikii, hawamsikilizi, lakini yeye anayotaka kuwafikishia kishawafikishia, na itakuwa ni hoja kwao siku watakapokuja kulalamika. Kama tulivyoona huku nyuma, kuna siku watalalamika, watalaumu, lakini ujumbe ulifika wakaudharau. Kile kitendo cha kudharau ndio hatia yao itakayowatia hatiani. Aliyotaka Allah kuwaambia viumbe wake kawaambia wote, watakaotaka sawa, wasiotaka sawa, watakaofuata na wakatekeleza sawa, watakaosema hatutekelezi sawa, lakini ujumbe umefika. Ya ayuhannasu, enyi watu kwa ujumla wenu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni katika vinavyopatikanwa vyakula vinavyopatikana hapa ardhini, kuleni lakini vya halali. Ina maana mbili vya halali. Allah kuna vitu kaviharamisha na akavitaja akaviainisha haswa, mmeharamishiwa hichi, mmeharamishiwa hichi, mmeharamishiwa hichi, na viko alivyovihalalisha kwa kuviainisha haswa, hichi ruksa, hichi ruksa, hichi ruksa. Kwa hiyo vipo katika ardhi vitu vingi ambavyo mnaweza mkaona ni chakula, lakini kile ambacho mmeambiwa hakitakiwi, jizuieni nacho, ndo hakitakiwi nyinyi mtumie. Kile cha halali mlichoruhusiwa basi kuleni, kuleni vile ambavyo vimehalalishwa kwenu. Hiyo moja. Pili, hata hicho cha halali kinaweza kikawa haramu, maana ile njia unayoitumia kukipata ikawa ni njia sio sahihi. Kwa hiyo hivyo kula mlikoambiwa Mutafute chakula chenu kwa njia inayoridhisha, msitafute kwa njia za dhulma, za haramu. Mradi chakula, riziki unayoipata, uwe makini kujithibitishia hichi ni halali yangu, nimekipata kwa njia halali, sijaghushi, sijakosea, sijadhulumu, sijanyang'anya. Kwa hiyo moja, kuleni katika vyakula vilivyopo ardhini vya halali kwenu. Halafu pili, tayyiba, viwe vizuri. Inawezekana kuna chakula cha halali kabisa na umekimiliki kihalali kabisa, lakini wewe ukila kinakupa matatizo. Wengine wanaambiwa bwana, nyama ya ng'ombe usitumie, akiitia tu hana raha. Mwingine aambiwa usile chakula hiki, ana allergy nacho, akikitia tumboni afya yake mgogoro. Sasa kitu japokuwa ni halali, kimehalalishwa, lakini wewe binafsi kama kwako kina matatizo, umeambiwa usijiingize kwenye matatizo mwenyewe, achana nacho, tafuta vingine badala yake ambavyo unafahamiana navyo utumie. Kwa hiyo kuleni vitu vilivyo vya halali na vilivyo vizuri kwenu. Alkhitabu amun li jamii albashari, maongezi ya hapa, statement ya hapa, wamekusudiwa watu wote kwa hili tamko annasu, ya ayuha nnasu. Alkhitabu, statement hiyo, kauli hiyo ya hapo, agizo la hapo, amun li jamii albashar, wanakusudiwa watu wote. Yani maana yake kulu mimma ahallahu Allahu lakum min at-tayyibati, kuleni katika alivyokuhalalishieni Allah Mola wenu katika vitu vizuri vizuri kwa afya zenu. Hala kaunihi mustataban fi nafsihi ghaira darin bil abdani wal uquli, hivyo vya halali mlivyohalalishiwa pia muangalie viwe ni vitu ambavyo vinatija kwenye afya za miili yenu, siha za miili yenu, kisiwe ni cha halali lakini ukila dharin, kinakudhuru, bil abdani, kinadhuru mwili wako, awil aqli, au kinadhuru akili yako. Usitumie kitu ukila unalewa, ile second au zile second ambazo wewe utakuwa umelewa, yani hapo hiyo inakuwa ni hasara kwako, umeidhuru akili. Akili inatakiwa itunzwe. Unapofanya jambo kama ni kula chakula, kunywa kinywaji, kuvuta vuta hivi vitu mnavyovuta, akili yako ikadhurika, yani wewe una deni kubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umekiharibu kitu sensitive kabisa, ghali mno, alafu wewe umepewa unakiharibu. Usitumie chakula ambacho kitadhuru afya yako, na usitumie chochote ambacho kitadhuru akili yako hata kwa sekundi chache. Kwa makusudi usifanye hivyo. Hilo ndo agizo kwa watu wote. Sasa wewe umezaliwa vyema, mtu na akili yako timamu, halafu umepiga bangi we mpaka akili ikapotea ikaharibika. Yani wenda wazimu ule wa kujitakia, huu hauna excuse kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wenda wazimu ambao una excuse ni ule ambao mtu kazaliwa nao, huyu ndo anaambiwa hana dhambi katika anayoyafanya. Lakini yule mwenye wazimu alioutengeneza mwenyewe ana dhambi kuanzia siku alipoiharibu akili yake na yote atakayoyafanya. Yeye ndo aloiharibu akili. Kwa hiyo hitabu ni watu wote wanasemeshwa, ya ayuha nasu, enyi watu, kulu mimma fil ardi, kuleni katika vyakula vinavyopatikana hapo duniani, ardhini hapo, halalan, viwe vya halali, tayiban, na mujiridhishe kuwa ni vizuri kwa afya zenu za mwili na za akili. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala msifuate hatua za shaitani. Footsteps, kufuata hatua za mtu Ni kwamba anapopita na wewe unapita, anapokanyaga na wewe unakanyaga, analokuelekeza unamfuata. Shaitani anaongea nanyi japo hamumsikii sauti, anakuamrisheni japo hamsikii sauti. Sasa mkisikiliza sauti yake, ushawishi wake, yani ndo mmemwabudu. Yale yote ambayo Allah kayakataza, akili yako inaweza ikakusukuma ufanye. Akili yako hiyo inakuwa remoted na shaitani, ndo anokufanya, anokusababisha ufanye. Hili limekatazwa, lakini yeye analipamba kwako ulipende na ulizoee. Na yale yote ambayo Allah anayataka, shaitani anayapa uzito katika nafsi yako, unayachukia, unazembea mpaka unayasahau au unayadharau kabisa. Sasa ndo maana imehimizwa ujumbe wa Allah huko kwenye kitabu chake alichokiteremsha. Humu ndo mnamo maagizo yake. Akiamrisha humu unaamrishwa wewe, akikataza jambo wewe ndo unakatazwa. Uhakikishe unafuata instructions za kitabu kilichoteremshwa, usiende na mazoea. Musifuate hatua za sheitani, bimaana yale aliyoamrisha Allah mkayaacha na aliyoyakataza ndo mkafanya, kwa sababu hiyo ndo kazi ya sheitani. Yani la taqtadu bi athari shaitani, musiige hatua za sheitani. Fima yuzayinuhu lakum, kwenye yale mambo anayokupambieni mabaya mkayaona mazuri, au mazuri nyinyi mkayaona mabaya, mkawa wazito kuyatekeleza. Hiyo ni tazyinu shaitani. Musiyafanye yale ambayo shaitani anakupambieni min almaasi, katika mambo ya kumwasi Allah, walfawahisha, na mambo machafu. Innahu, hakika ya huyu shaitani, lakum aduwwun mubin, kwenu nyinyi ni adui wa wazi kabisa. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui wa wazi. Innahu azimul adawa, shaitani ana uadui mkubwa, lakum, kwenu nyinyi, wa adawatihi au wa adawatuhu, na uadui wake shaitani, dhahiratun, uko wazi wazi, wala haukujificha. La takhfa ala aqilin, uadui wa shaitani kwa mtu mwenye akili haukujificha kabisa, uko nje nje. Sasa wewe ujue hili la shaitani, hili la Rahmani, fuata la Rahmani, achana na la shaitani. Hii kazi ya kupanga na kuchagua umeachiwa wewe, uko huru na una akili timamu, unapewa amri au makatazo. Sasa akili ya kujua hichi cha nani na hichi cha nani unayo. Ujitahidi uache ya shaitani, ufuate ya Mola wako Rahmani. Innama ya'murukum bisui walfahshai, si chenginecho anachokuamrisheni shaitani, anakuamrisheni mufanye yale mambo mabaya. Innama, si vinginevyo, ya'murukum bisui, anakuamrisheni shaitani mufanye yale maovu. Hili ovu yeye ndo atakaa hapo, atumie remote yake akuseti kwenye akili yako, lile ovu ulipende na ufanye. Unalifanya na huku roho yako imetulia, wala huogopi, wala hujasikia sauti yake kuwa akakwambia fanya. Lakini ile moyo wako kuwa mwepesi kwenda kwenye lililokatazwa, hiyo ni kazi ya shaitani, anafanya kwako ulipende na roho yako iwe nyepesi kulifanya jambo ambalo limekatazwa. Lakini ujue ukilifanya bado ndo limekatazwa tu, linabaki kuwa ovu, na wewe ndo unajiwekea rekodi mbaya, ushalifanya. Inama, hakika si vinginevyo, ya'murukum, shaitani anakuamrisheni nyinyi, bisui, yale maovu mabaya mabaya, walfahsha, na yale mambo machafu machafu. Mdomo wako mwenyewe unao uwezo wa kuongea, lakini shaitani anaweza akaufanya mdomo wako uongee yasiyotakiwa, ukawa wewe unaishi unachuma dhambi tu. Muda mwingi unatumia kuutumia mdomo wako ukaongea maneno, mwenyewe unajiona uko sawa, lakini maneno unayoyasema ni maovu, Hayana tija. Shaitani hatakuwa kavuna, make anataka kuharibie, na we umemuitikia alichotaka ufanye unafanya. Ya amurukum, anakuamrisheni, na amri inakuwa si lazima utake au hukutaka, ndo amri. Anakuamrisheni shaitani bisui wal fahsha, mufanye maovu na mambo machafu. Yani la yaamurukum shaitanu bima fihi khairun, shaitani katu hatokuamrisheni jambo ambalo lina kheri kwenu, hafanyi hiyo biashara. Innama yaamurukum bil maasi wal munkarati, shaitani anakuamrisheni mambo ambayo mkiyafanya mumemwasi Mungu, na anakuamrisheni mambo ambayo ni maovu, hayana faida kwenye jamii. Hayo ndo atakayokuamrisheni. Wama tanaha fil qubhi min arradhaili, na pia anakuamrisheni shaitani mambo ambayo yamepitiliza kiwango cha ubaya, ni mabaya, na pia ni mambo ambayo yanashusha hadhi ya ule utu na ubinadamu wenu. Hayo ndo atakuamrisheni mfanye. Kwa kila siku magomvi, watu hawapatani, familia zimekatana mapande, hawa hawasemeshani, ni kazi ya shaitani. Hayo yote Rahmani kayakataa. Na Mtume kwa mfano amesema, la yahilu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathi, si halali kwa Muislamu kumnunia ndugu yake zaidi ya siku tatu. Yaltaqiyani, wanakutana, maana hawa si milima wala si mawe kwamba wamekaa tu, wako kwenye motion, wana move kutoka sehemu kwenda sehemu. Yaltaqiyani, inatokezea wanakutana, lakini wakikutana, fayuridu hadha wa yuridu hadha, huyu kamkimbia huyu na huyu kamkimbia huyu, kampa mgongo, yani hawasemeshani, hawaulizani, chuki zimejaa kwenye nyoyo zao, kila mmoja kati yao, Waislamu wote wawili, lakini hawasemeshani. Wa khairuhuma, Mtume akasema atakayekuwa mbora katika watu wawili hawa walionuniana, man yabda'u bisalami, ni yule atakayemwanza mwenziwe kumsalimia. Huyo ndo atakayekuwa mbele ya Allah ni bora. Kaona hili jambo si jema, yeye akaanza kulivunja lile, naanza kumsemesha mwenzangu, angalau basi kumpa salamu, salamu alaikum shekh. Hata kama hatakuchunia wewe, bora anza kumsalimia, kwa Allah ushajikosha. Na kuna hadithi pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, tuftahu abwabul jannati fi yaumi lithnaini wa yaumi lkhamisi, milango ya pepo huwa inafunguliwa kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Milango yote minane ya pepo inakuwa iko wazi. Fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a, siku hizi ambazo pepo iko wazi, kwenye majalada yale ya watu yanapitiwa, munaandikwa msamaha kwa kila mja wa Allah ambaye hana kosa la ushirikina. Ofa hiyo. Tuftahu abwabul jannati, hufunguliwa milango ya pepo, fi yaumi lithnaini wa yaumi lkhamisi, kwenye kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi, milango ya pepo inakuwa iwazi. Fayughfaru, wanasamehewa, bimaana unaandikwa msamaha, likulli abdin, kwa kila mja wa Allah. Bila shaka ni Muislamu, ndo maana yake abdin, Muislamu anaishi maisha ya ibada, anamwabudu Mola wake. Anayeabudu sio kwamba malaika hafanyi kosa, hana makosa. Kwa hiyo kuna ofa inatoka, wanaandikiwa watu msamaha kwa baadhi ya makosa yao. Panaandikwa msamaha Jumatatu na Alhamisi, majalada yanakuwa yanafanyiwa masawazisho fulani Jumatatu na Alhamisi. Illa alladhi, isipokuwa hasamehewi mtu ambaye, yani angalieni hizo restrictions zilizowekwa. Fayughfaru likulli abdin, anasamehewa siku hizi kila mja wa Allah, la yushriku billahi shay'a, mja ambaye katika kumbukumbu zake munaonekanwa hamna makosa ya ushirikina, shirki hamna, lakini ana makosa mengine, ubinadamu unamzidi, anafanya certain mistakes. Huyu msameheni, huyu msameheni. Ushirikina hana, anayo makosa mengine. Hayo makosa mengine Allah anasema haya, anakuwa anayasamehe samehe kila baada ya kipindi fulani. Illa alladhi, isipokuwa hasamehewi mtu ambaye hata kama si mshirikina, ibada anafanya na hana shirki, hasamehewi kwa sababu bainahu wa baina akhihi shahnau, baina yake na baina ya ndugu yake pana mzozo, hawasemi. Naweza kuwa mtu na mkewe, mtu na ndugu yake, au Muislamu tu na ndugu yake katika Uislamu, Muislamu mwenziwe, hawasemeshani, wamenuniana. Haya makosa wanafanyiana wao watu, lakini kwa Allah ni makubwa sana. Ndio maana anasema hawa msiwaandikie msamaha. Mtu ambaye yeye na ndugu yake kwenye imani hawasemeshani, hawa msiwaandikie msamaha. Fayaqulu rabbu, Allah mlezi husema kuhusu watu wasiosemeshana siku za ofa hizo. Fayaqulu rabbu, Mola mlezi husema kuwaambia hao viumbe wake wanaofanya kazi ya kuandika huo msamaha, huwaambia anziru hadhaini, hawa wawili hawa wasubirieni kwanza, waakhirishieni msamaha wao. Wanamwabudu Allah, hawana kosa la ushirikina, lakini kosa lao wamenuniana. Fayaqulu rabbu, anasema Allah, anziru hadhaini, hawa wawili wasubirieni kwanza, msiwaandikie msamaha, hata yastaliha, mpaka watakapopatana, watakapoelewana. Sasa wengine mamwamba usema mie na yule mpaka ninatiwa kaburini na mazikoni kwangu wasije. Nasaha zote zinakwisha, hasikii mtu nasaha. Na Allah asema nawe msubirini mpaka apatane na mwenziwe. Sasa ukienda hivyo kwa Allah na wewe una yako usamehewi, ndo maana yake. Wewe unakwenda kwake Allah umemkosea, hakusamehe hata dogo, sababu na wewe huna moyo wa kusamehe. Si tumesoma haya hapa, inna Allaha ma'asabirin. Yeye anafanyiwa maudhi mangapi? Anavumilia, anasubiri. Wewe kwa nini uwe huna subira? Kwa hiyo wenye subira anawapenda Allah, wana insafu. Kwa hiyo kununiana sio jambo zuri. Hii ni amali ya shaitani, ndo anawafanya watu waishi hivyo. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakumul adawa wal baghdha fil khamri wal maisir. Aya ile iliyokataza pombe kwenye Suratul Maida inasema shaitani kwenye vitu hivi mlivyokatazwa, yeye anakuhamasisheni mtumie kwa sababu vinatija kwake. Innama yuridu shaitanu, kwa hakika anataka shaitani an yuqia bainakumul adawata wal baghdha, asababishe baina yenu uadui na chuki, mchukiane. Fil khamri wal maisir, kwa kupitia pombe na kamari. Pombe na kamari ni vitu vibaya, vimekatazwa kwa sababu havina manufaa kwenu. Shaitani anakuhamasisheni mtumie kwa sababu kwake yeye vinatija, anakuharibieni. Anataka apandikize baina yenu uadui na chuki, mchukiane kwa kutumia pombe na kamari. Fahal antum muntahun, mtakoma kutumia hamkomi? Kwa hiyo hivi vitu kaita Allah watu wote, kawahimiza wale vizuri. Hata makafiri amewaambia. Hii aya inasema ya ayuhannasu, enyi watu nyote kwa ujumla wenu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, katika vyakula mlivyowekewa hapa ardhini kuleni vya halali na vilivyo vizuri kwa afya zenu. Hivi ambavyo si vizuri kwa afya, vina madhara ya kiakili na kimwili, kwa nini mng'ang'anie? Lakini hivi mnang'ang'ania kwa sababu ni shaitani ndo anayekushawishini mufanye hivyo. Musifuate nyayo za shaitani. Narudia tena, ya ayuha nasu, enyi watu nyote kwa ujumla, mnaokubali na mnaokataa, Munahutubiwa hivi: kulu mimma fil ardi, kuleni katika vyakula vilivyopo ardhini, halalan, vilivyo halali, tayyiban, na mule vilivyokuwa kwenu nyinyi ni vizuri. Hata cha halali kikiwa kwako kibaya, achana nacho, linda afya yako na akili yako. Alkhitabu amun li jamii albashar. Statement hiyo wanasemeshwa watu wote. Kulu mimma ahallahu Allahu lakum min at-tayyibati, kuleni katika vyakula alivyokuhalalishieni Allah miongoni mwa vitu vizuri kwa afya zenu. Hala kaunihi mustataban fi nafsihi ghaira darrin lilabdani waluquli, hivyo mlivyoambiwa mule mule hali ya kuwa vinapendeza, vinatija, vina manufaa kwenye nafsi ya mlaji, havina madhara kwenye mwili na havina madhara kwenye akili. Hivyo ndo mlivyoambiwa mle. Watu nyote mnaambiwa hivyo. Mnang'ang'ania tu urisi wetu, urisi wetu, hati pombe urisi wetu. Mmerisi kwa nani nyie pombe? Wala tatabiu khutuwati shaitani, wala msifuate nyayo za shaitani. Haya anaohamasisha aliyoyashikia bango haya ni shaitani. Msimfuate shaitani, ushawishi wake. La taktadu bi athari shaitani, msifuate athari za shaitani. Anakushawishini na nyie mnamkubalia. Fima yuzayinuhu lakum, athari za shaitani ziko kwenye yale anayokupambieni. Anaziambia nafsi zenu haya mambo ni mazuri na mnayapenda. Minal maasi, katika mambo ambayo Mola wenu kakukatazeni, mkifanya ndo mnaasi. Au katika mambo ambayo Mola wenu kakuamrisheni munayaacha, mnayachukia. Mkiyaacha mlioamrishwa ndo mnaasi pia. Kwa hiyo ukiamrishwa utekeleze amri, ukikatazwa uache ulichokatazwa, hapo ndo umetii. Kinyume cha taa ni maasi. Msifanye maasi, alichokitaka Mola wenu fanyeni. Msifate nyayo za sheitani kwenye anayokupambieni katika mambo ambayo ni ya kumwasi Allah, walfawahisha, na mambo machafu ya tabia kama zinaa na ndugu zake. Hayo ni mambo ya shaitani. Innahu, hakika shaitani, lakum aduwwun mubin, kwenu nyinyi ni adui wa wazi. Innahu azimul adawati lakum, shaitani ana uadui mkubwa kwenu. Wa adawatuhu dhahiratun, na uadui wake shaitani uko wazi. La takhfa ala aqilin, haukujificha uadui wa shaitani kwa mtu yoyote mwenye akili timamu. Agizo hili wamepewa watu wote. Innama, si vinginevyo, yaamurukum bisui wal fahshai, shaitani amri zake kwenu anakuamrisheni maovu yote na machafu. Analokuamrisheni shaitani ni ovu au chafu. Yani la yaamurukum shaitanu bima fihi khairun, shaitani hakuamrisheni jambo linalo kheri nyinyi. Innama yaamurukum bil maasi wal munkarati, amri za shaitani anakuamrisheni maasi na mambo ambayo ni maovu. Wama tanaha fil qubhi, na yale yaliyopitiliza katika ubaya. Minaradhaili, yale yanayovunja yanayoshusha utu wa binadamu. Umewekwa wewe mahala pazuri, umeandaliwa vyema, unajishusha thamani mpaka ukawa mnyama ana afadhali kuliko wewe. Hayo ni shaitani ndo anakuamrisheni. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, jengine analokuamrisheni shaitani, anakuamrisheni an taqulu, museme maneno, ala Allahi, upande wa Allah, mumsemee Allah, ma la ta'lamun, maneno ambayo hamna elimu nayo. Yani wewe unakaa ndo mufti. Wengine wanaambizana kama hii Ramadhani, ukikoga mchana kama umefunga ushafungua. Nani kakwambia kukoga kunafunguza? Labda kama unakoga alafu yale maji unakunywa kijanja janja. Sasa unasema maneno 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 maneno, mengineyo yanaingiana na haki ya Allah kwenye dini, wakati huna elimu nayo. Ai, maana yake wa antaftaru ala Allahi, anakuamrisheni shaitani muzue mambo maneno kuhusu Allah kwenye dini yake. Anakuamrisheni shaitani An taftaru, muzue, mulete uzushi, ala Allahi, kuhusu Allah au kwenye mambo ya Allah, bitahrimi ma ahalla lakum, uzushi wenyewe mutaleta maneno ya kuharamisha vitu ambavyo Allah kahalalisha, na hilo ni kosa. Wa tahlili ma harrama alaikum, au mtaleta maneno ya kuhalalisha alichokuharamishieni. Wako mamufti wanafanya kazi hizo. Lile la haramu linapambwa kwa visavisa na maneno matamu, haramu iwe halali. Watu watakuwa wanalifanya bila ya woga kwa sababu ya fatwa walizosikia. Na lingine la halali litapewa maneno mpaka watu walichukie, lionekanwe haramu. Kwa hiyo la halali linaharamishwa na la haramu linahalalishwa pasi na elimu. Watu wanafanya hivyo. Hayo pia ni mambo ya shaitani, anakufundisheni, anakuamrisheni muwe mnasema maneno, mnatoa fatwa, mnatoa kauli kwenye dini ambazo hamna elimu nazo. Watu wajinga wanachukua na wanazifanyia kazi. Kwa hiyo kauli imetoka kwa mtu mjinga inakwenda kwenye nafsi ya mtu mjinga, anaifanyia kazi, inakuwa ni maafa vile vile. Wewe umepoteza mtu baada ya wewe mwenyewe kupotea. Innama yaamurukum bisui wal fahshai, si vinginevyo shaitani anakuamrisheni maovu na machafu. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na anakuamrisheni museme maneno kwenye dini ya Allah bila ya kuwa na elimu nayo. Kwa hiyo mnazua cha halali mnaharamisha na cha haramu mnahalalisha. Fatahillu wa tuharimu min tilqai anfusikum, shaitani anakufanyeni muwe mamufti, muhalalishe mambo mengine na muharamishe mambo mengine kwa rai za nafsi zenu tu na ushawishi wa huyo shaitani. Si kwamba kimeharamishwa wala si kwamba kimehalalishwa kwenye dini ya Allah, lakini nyinyi mnakiharamisha bila ya kuwa na hoja ya uharamu wake, na chengine mnakihalalisha bila ya kuwa na hoja ya uhalali wake. Ni shaitani ndo anawafanya watu wafanye hayo. Kwa hiyo tahadhari inatakiwa, watu wanaambiwa wawe na tahadhari, wajue lipi la Rahmani na lipi la shaitani. Unapokuwa unafanya maamuzi, uwe una uhakika na unachokiamua. Wa idha qila lahum, hawa watu hawa wanapoambiwa, au nasu hao, wa idha qila lahum, wanapoambiwa ittabi'u ma anzala Allah, enyi watu fateni haya maagizo aliyoteremsha Allah, katuletea kitabu hichi, ni maneno ya wahi yanatoka kwa Mola wetu, kayasema mtume wetu. Fateni haya ya Allah, msifate haya mliozoea. Ukiwaambia watu fateni aliyoyateremsha Allah, yani wa idha qila lilmushrikina, washirikina wakiambiwa ittabi'u ma anzala Allahu ala rasulihi, acheni haya mazoea yenu, fateni haya maagizo aliyoyateremsha Allah kwa mtume wake. Huyu mtume katumwa, anayotuambia ni haki, fateni haya ya haki kutoka kwa Mola wenu. Minal wahi, katika wahi, wal Qur'ani, na maneno yaliyomo kwenye hii Qur'ani. Haya ndo muwafaka. Watruku ma antum alayhi min ad-dalali wal jahli, acheni haya mlionayo mlioyazoea ambayo ni upotovu na ujahili, ujinga. Wakinasihiwa watu wafuate haki kama ilivyoteremshwa, jawabu yao inakuwa qalu, wanasema bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, hamna la kutwambia, bal, lakini sisi msimamo wetu nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, tutafuata yale yale ambayo tumerithi kwa wazee wetu. Kile cha jadi walichokikuta wazee wao wanacho, na wao watakienzi hicho hicho mpaka watakufa nacho. Kwani wazee wetu walikuwa hawana akili? Wenye akili ndo nyie tu, hatuachi. Basi wanaenzi mambo ya mila walioyakuta kwa wazee wao. Wanasema wazee wao walikuwa wana akili, Kwa hiyo kama walivyofanya wazee wao na wao watafanya vile vile. Wa idha qila lahum, na wanapoambiwa ittabi'u ma anzala Allahu, fateni haya maagizo aliyoteremsha Allah kwenye kitabu chake aliyomletea mtume wake. Idha qila lilmushrikina tabi'u ma anzala Allahu ala rasulihi, washirikina wakiambiwa acheni shirki, msimshirikishe Allah, fateni haya maagizo aliyoteremsha Allah kwa mtume wake, min alwahyi walqur'ani, katika wahi na Qur'ani. Watruku ma antum alayhi min ad-dalali waljahli, acheni hivi vitu mlivyo navyo ambavyo ni upotovu na ujahili, ujinga. Qalu, wanasema bal natabi'u ma alfaina alayhi abaana, hayo sisi hatufati, bali tutakachofata sisi ni yale tuliyoyakuta kwa wazee wetu. Bal natabi'u ma wajadna alayhi abaana, sisi tutafuata yale yale tuliyowakuta nayo wazee wetu. Kama wanaabudu sanamu na sisi tutaenzi ibada hiyo, tutaabudu sanamu. Wao waliona lina manufaa na sisi tunaona lina manufaa. Kama walikuwa wanafanya amali fulani na sisi tutaifanya hiyo hiyo, hata kama hapa sasa hivi imekatazwa, tutafata kwa wazee wetu. Qala taala, Allah mtukufu akasema kuwajibu watu wenye majibu kama hayo, fi raddi alaihim, katika kuwajibu kwao kawajibu hivi: awalau kana abauhum la yaqiluna shay'a wala yahtadun, hawa watu wakoje? Watawafuata wazee wao ijapokuwa wazee wao walikuwa hawana elimu ya haya mambo na hawakuongoka. Awalau kana abauhum la yaqiluna shay'a, ijapokuwa hawa wazee wao hawakuwa na elimu ya kufahamu mambo haya kwenye akili zao, wao na wao baba zao wameyakuta kwa wazee wao wakarithi. Na watoto wa sasa hivi wanasema tumewakuta naye wazee wetu tunarithi. Asili ya kuja hichi kitu kipya kwa manufaa yenu kuwa mnaharibikiwa, munawafuata walioharibikiwa japo walikuwa hawajui. Wala yahtadun, na mtawafuata japo walikuwa hawana uongofu, wamepotea, mtawafuata hivyo hivyo kwenye upotevu. Yani ayattabiuna abaahum, awa watu wanawafuata wazee wao, walau kanu sufahaa, hata kama wazee wao hawakuwa na elimu, walikuwa ni masafihi, aghbiya, walikuwa hawana insafu, hawafahamu vizuri mambo. Laisa lahum aqlun yuraddiduhum ani sharri, hawakuwa na akili ya kuwawezesha kuwatoa kwenye shari. Wameishi kwenye shari na hawakuletewa mtume kama nyinyi mlivyoletewa mtume, hawakuletewa wahi kama nyinyi ambavyo sasa hivi mmeletewa wahi. Kwa hiyo wakakaa kwenye ujinga, wakaenzi, wakauenzi na wakadumu nao mpaka imekuja haki. Leo haki imekuja, mnawafuata watu waliokuwa wako kwenye mazingira magumu. Wala basiratan taniru lahum tariqa, hawakuwa na uoni kwenye akili zao wa kuwaangazia njia yao ya maisha. Walikuwa wanaishi kwenye kipindi cha ujahilia, na nyinyi mnawafuata hivyo hivyo kwenye ujahili wao. Walistifhamu, suala hili alilouliza Allah lilinkari, maana yake ni kuwakataza. Si busara nyinyi ambao mmepata haki kuwafuata watu walioko kwenye batili. Allah akasema kamtuma mtume liyundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun, kaja mtume awaonye watu ambao hao wazee wao waliopita huko nyuma hawakuletewa muonyaji, kwa hiyo walikuwa wameghafilika, wameishi kwenye ujinga kwa sababu hawakupata fursa hii. Nyie mmepata fursa, mmeletewa kitu safi kabisa kinang'ara kama jua, mnasema mnakikataa, mufuate cha ujinga cha wazee wenu. Kwa hiyo suala aliloulizwa hiyo, awalau kana abauhum la yaqiluna shay'a wala yahtadun, ni swali, lakini maana yake hampaswi kuwafata wazee wenu kwa sababu walikuwa hawana akili ya mambo kama haya, walikuwa wamepotea, hawakuwa na uongofu. Kwa hiyo nyinyi mmeletewa kitu cha thamani, Chukueni mnufaike nacho, msiwafuate hawa wazee wenu ambao hawakupata fursa hii. Alistifhamu lilinkari, suala ni la kuwakatalia msimamo wao haukuwa sahihi. Wataubikhi, na ni kuwabeza kwamba hawakuwa na maamuzi ya busara. Wataajib, pia suala hili linaonyesha mshangao, hawa watu vipi, lakini zimo. Yaani ni suala linalowashangaa hawa watu. Wataajibu min halihim, ni suala linaloonyesha mshangao wa kustaajabu hali yao. Fi taqlidihimul a'ma bil abai, wanawafuata wazee wao ufuataji wa mtu kipofu. Mtu kipofu ukimshika mkono anakutegemea wewe unayeona. Sasa wao huyu aliyewashika mkono ni kipofu, yeye mwenyewe haoni. Wazee wamepotea na wao wasema tutawafata hivyo hivyo japo wamepotea. Thumma daraba ta'ala mathalan, alafu aya inayofuata Allah amepiga mfano. Mara nyingi Qur'ani inaongea kwa lugha ya mifano. Walaqad darabna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathalin wa kana alinsanu akthara shay'in jadala. Allah anasema kwa hakika kwenye hii Qur'ani tumewapigia watu kila aina ya mfano, tunaongea na tunawapigia mifano, lakini watu wao kazi yao ni kujadili. Kile wanachoambiwa kwanza wanakiweka kwenye open discussion, wanakijadili, halafu wanatoa maazimio yao. Maazimio waliotoa kwenye akili zao ndo fatwa hizo wanazozifuata. Ile aya kama ni aya, kama hadithi wanaiacha kama ilivyo, kama ni mfano wanauacha kama ulivyo. Hawafahamu, kwa sababu wao hata wakienda kusoma, hata wakisikiliza hoja, tayari wana misimamo yao nyoyoni, misimamo yao haibadiliki, hawabadilishi. Thumma daraba ta'ala mathalan lilkafirina, halafu Allah akapiga mfano, kuwapigia mfano watu wanaokuwa ni makafiri. Kabla hatujenda kwenye mfano, hebu tu recall mwanzo wa sura. Sura hii tulipoianza, mwanzo wake kuanzia aya yake ya kwanza ilikuwa imewagawa watu katika makundi matatu. Aya ya mwanzo mpaka ya tano imewazungumza watu waelekevu wacha Mungu, wasifu wao uko hivi. Aya ya 6 na ya 7 mbili tu ikatupa watu wengine wasifu wa watu makafiri, wale ambao wanakufuru kwa makusudi na huna cha kuwaambia. Innal ladhina kafaru sawaun alaihim a andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Mtu akishaamua mimi nakataa, hata awe na akili kiasi gani, kasoma kiasi gani, unamwambia unachomwambia kwa hoja na dalili, anasema sitaki. Sasa wewe utamfanya nini? Kwa hiyo mtu akishaamua kusema sitaki, pamoja na kuwa nimekuelewa, lakini sitaki, hichi ulichofuata wewe mimi sikubaliani nacho, niache kama nilivyo. Sasa mtu kama huyu, wewe ukimpa mawaidha usimpe mawaidha, huu ndo msimamo wake, habadiliki. Kafiri haoni haya kusema sitaki na hilo sitofuata. Lakini kuanzia aya ya 7 tumesoma 1 mpaka 5 ni wacha Mungu, 6 na 7 ndo makafiri. Ya 8 kuanzia aya ya 8 mpaka aya ya 20 wakazungumzwa watu wa kundi la tatu, wanafiki. Na mara nyingi huwa tunawapitia humu stori zao. Mnafiki huwa anajidai kukubali mdomoni mwake, na katika baadhi ya matendo unamuona kakubali, kaelekea, lakini siri yake tofauti na ilivyo dhahiri yake. Mlalamishi. Sasa hapo panazungumzwa wale watu waliotajwa kwenye aya ya 6 na ya 7, watu ambao wameamua kukufuru. Na katika hao ndo hawa ambao tumewapita kwa muda mrefu, karibu thuluthi ya sura, wana wa Israeli. Ni watu wameletewa mitume wengi, wameletewa vitabu vingi, wameishi muda mrefu kwenye maisha ya wahi. Lakini maadam chaguo lao ni dunia, huna vya kuwaambia. Wao wameiona hii dunia, wanasema hii inawatosha, wanataka dunia, akhera hawana habari nayo. Sasa mfano wa watu hawa ndo umepigwa hapa kwenye aya hii tunayosoma.
Kwa hiyo dharaba Allahu mathala, Allah hapa amepiga mfano. Mfano aliyoupiga hapa lilkafirin ni mfano unaowahusu makafiri, fi ghayati alwaduhi waljalai, mfano uko kwenye lugha ya wazi kabisa, tena unang'aa, hauna fumbo. Faqala taala, Allah mtukufu akasema kwenye aya hii, japokuwa wamehutubiwa watu wote, lakini wengine watakataa makusudi baada ya kuelewa walichoambiwa. Tushafahamu lakini hatutaki. Qalu sami'na wa asaina, tunasikia tunachoambiwa lakini sisi hichi hatukubaliani nacho, tunakataa. Kwa hiyo huu mfano anasema hivi, wa mathalu alladhina kafaru, pamoja na hoja na dalili zinazotolewa kwenye wahyi ambazo wenye akili zinawaongoza, lakini inakupasa ufahamu weye mtume, na inakupasa kufahamu weye muumini unayeyasoma maneno haya, uzingatie vizuri huu mfano. Wa mathalu alladhina kafaru, na mfano wa watu waliokufuru, yani waliokataa maamuzi ya Allah. Kamathali alladhi, ni kama mfano wa mtu ambaye yanaiku, anatoa sauti fulani ya wito. Anaqu ni wito, sauti inatoka kwa mtu. Kwa hiyo mfano wa huyu mtume kuwalingania makafiri, au mfano wa mtu aliyemkubali mtume akawa na ndugu yake kafiri anamlingania. Allah anataka huyu mlinganiaji aufahamu huu mfano, kusema na mtu kafiri, kafiri ambaye kapinga kwa makusudi, anafahamu anachokikataa. Kuna makafiri wanakuwa makafiri kwa sababu ya mazingira, ndo kazaliwa huko kakulia huko, lakini akili yake iko huru. Unaweza ukakaa naye mkaongea mkabadilishana hoja akafahamu. Lakini kuna kafiri hizo hoja zako zote yeye anazielewa, kakataa kwa makusudi, hataki. Huyu ndo anayezungumzwa hapa. Wa mathalu alladhina kafaru, mfano wa kudili na mtu kafiri, kuongea naye, kumlingania. Kamathali alladhi, ni kama mfano wa mtu ambaye yanaiku, anapaza sauti yake kuita, bima, lakini anakiita kiumbe ambacho la yasmau, hakisikii, illa duaa wa nidaa, isipokuwa kinasikia mlingano na kinasikia wito. Duaa ni mlingano na nidaa ni wito. Haya maneno kama yanakaribiana kwenye Kiswahili chetu, yote ni miito tu. Ukimlingania mtu unamwita, unamwambia. Sasa mtume ameambiwa weye kusema na hawa makafiri, ukapoteza nguvu yako, wakati wako, akili yako ukaituma sana, ukapanga maneno ya kusema nini. Mfano wako weye kusema na hawa watu, kamathali alladhi, ni kama mfano wa mtu ambaye yanaiku, anatoa sauti yake, anafanya mawasiliano na kiumbe mwingine au viumbe wengine, lakini huyu kiumbe au viumbe anayewasiliana nao, la yasmau, hasikii huyo kiumbe, illa duaa wa nidaa, isipokuwa vitu viwili tu ndo anavyosikia, wito na mlingano. Nitafafanua baadaye kama sijafahamika. Yani maana yake, wa mathalul kuffari fi adami intifaihim bilqur'ani, mfano wa makafiri wa kule kutokunufaika kwao na hii Qur'ani. Qur'ani kashushiwa mtume wetu, ndo mwalimu, na kawajibishwa awalinganie watu dunia nzima, na watu wamegawika. Sasa yeye atasoma Qur'ani na kaambiwa hasa, wadhakir bilqur'ani man yakhafu wa'id, waonye watu, wakumbushe watu kwa kutumia hii Qur'ani tuliyokupa, watanufaika na wataonyeka wale wanaoogopa hiyo siku iliyoahidiwa. Watakaoiogopa hiyo siku na ugumu wake, hii Qur'ani itawanufaisha.
Lakini kuna wengine ndo hawaitaki, hao ndo walopigiwa mfano. Sasa weye na hawa watu ambao hawafahamu, hawanufaiki na Qur'ani, wa hujajihi, na watu ambao hawazielewi hoja za Qur'ani asatia, ambazo zimenyooka ziko wazi. Qur'ani imenyoosha maelezo, lakini kuna watu hawaikubali, hawazitaki hoja zake, pamoja na kwamba ziko wazi zinafahamika vizuri. Kwa hiyo mfano wako wewe na kudili na watu hawa, wa mathalu man yad'uhum, mfano wa watu anayewaita hawa makafiri waliokataa, ila alhuda, wanaowaita kwenye uongofu. Mfano wa mlinganiaji anawalingania hawa makafiri, wanaziona hoja za Qur'ani, wanafahamu ukweli wake, halafu wakafanya maamuzi wakasema tunaikataa na hatutoifuata, kama haya tulizopitia darsa ya jana, sijui ya juzi. Waqala alladhina kafaru lan nasma'a lihadha alqur'ani wala billadhi baina yadayhi. Makafiri hapa duniani wanasema hii Qur'ani katu hatutoisikiliza wala hatusikilizi kitabu chochote kilichokuja kabla ya Qur'ani. Wakiwemo hao watu walioletewa hivyo vitabu kwa zama zao wamevikataa. Kwa hiyo na wamo watu wa Qur'ani kwa zama hizi wanaikataa. Sasa watu kama hawa atakapokuja mtu kuwalingania ila alhuda, kwenye uongofu, kamathali rai, mfano wa huyu mlinganiaji inakuwa ni kama mfano wa mfugaji, mtu mwenye kufuga wanyama, mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia. Yani ni mifano ya Qur'ani. Unakuta Qur'ani inampigia mtu mfano kama mbwa, famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Mfano wake ni kama mfano wa mbwa, ukimkemea anatoa ulimi, usimkemea anatoa ulimi. Hujui ana njaa na kiu, yuko salama, kapigwa, kafukuzwa, wewe hujui, yuko hivi. Mifano ya Qur'ani, wenye kuzingatia mifano wanaelewa haraka zaidi. Sasa mwenye kumlingania mtu ambaye keshasomewa Qur'ani au pengine yeye mwenyewe anaisoma Qur'ani na kwa kiasi fulani anaifahamu anavyoifahamu, akafanya maamuzi akasema siikubali na sitoifuata, mimi nitafuata vingine. Mlinganiaji wa mtu kama huyu, kama thali rai, ni kama mfano wa mtu mfugaji anafuga wanyama. Alladhi, mfugaji ambaye yasihu bighanamihi, anawapigia kelele wale mbuzi wake. Ana kundi la mbuzi huko jioni, kisha kwenda. Wengine hapa kwetu tuna utamaduni wa kuwafunga kamba, wengine wanalisha kwenye maeneo yako huru, hata hawana kamba. Sasa wewe ukija, niliwaweka hapa wanyama wangu, na wale huwa wanahangaika kutafuta panapo majani mazuri wakala. Ukija utawakuta wengine huwaoni, wamejificha. Sasa kuna aina fulani wafugaji wanayo ya wito, wakiita hiyo japo mbinja akipiga, wote wanajua bosi kaja, wanakuja waliko, wanakusanyika. Mmefahamu huo mfano? Kwa hiyo aina ya wito, mtu anaita ng'ombe wake, anaita mbuzi wake, anaita mbwa wake, anaita kuku wake. Hata kuku wengine, kuku wa kienyeji wana utamaduni, wamezoea kuwaposea posea, wanatoka wanajitegemea. Lakini kama umezoea, ukija unawaletea chakula kuku wa kienyeji, wakisikia pikipiki tu washaizoea mlio wake. Kokote waliko huko wanakuja, wajua sasa hivi kuna msosi nyumbani. Mmefahamiana eh? Hichi kitu mnyama anakielewa na unamzoesha anakizoea. Mmefahamiana eh? Chengine, mnyama hasikii hutuba hata kama una fasaha ya kusema kiasi gani. Kai hapo dakika 10 umuhutubie. Nyie mbuzi sikilizeni. Sasa hivi mshakula mmeshiba, si unaona matumbo yalivyo hayo? Mie msinisumbue, nimechoka sasa hivi. Tunakokwenda huku tunarudi nyumbani, njiani mna mashamba ya watu, mshashiba, msile vitu vya watu, mmesikia? Mbuzi wataelewa hiyo hotuba yako. Mnanifahamu? Lakini kuna lugha unaweza ukaitumia wasile vitu vya watu, wakuone vile ukiondoka nao pale unapigi mkononi hivi, halafu hukukaa nao mbali, Akisogea tu kwenye shina la watu la muhogo, ukinyanyua ile lugha anaielewa mbuzi. Mbio unaona huyo anasogea, huyo atalitandika sasa hivi mgongo. Hivi ndo vitu viwili tu anavyovielewa mnyama. Kwa hiyo na kafiri hakuna kitu ambacho anafahamu isipokuwa labda wito au lugha ya vitendo. Kama hivi ukimfanyishia, ajua huyu jamaa si mtu mzuri, sasa hivi atanipiga, atachukua tahadhari. Lakini haya mawaidha yako, sijui mifano, sijui kutoa dalili, haya haelewi kitu. Maana ana maamuzi, hata kama ni kweli, hata kama nimefahamu hii, mimi sikubaliani nayo. Kwa hiyo ni kama mfano huu wa mtu mfugaji anataka kuwasiliana na wanyama wake. Wanyama wake hivi vitu viwili tu ndo wanaweza kuvielewa: lugha ya kumwita kama yuko mbali akaja, au kama kuna hatari ukamwambia kimbia. Wanyama wanazoeshwa hivi na wanakimbia. Na jengine ukimtishia kumpiga. Zaidi ya hapo hakuna tena chengine. Kamathali raini, kama mfano wa mfugaji, alladhi yasihu bighanamihi, ambaye anapaza sauti kuwapigia wanyama wake, mbuzi wake. Wayasjaruha, anawakemea kuwakataza jambo. Fahiya tasma'u sauta, mnyama huwa anaisikia ile sauti, anaweza akazoeshwa hiyo sauti. Wanida, na anasikia wito, kama yuko mbali akaitwa akaja karibu. Duna an tafahama alkalami walmurad, lakini hafahamu maneno ya hutuba, mawaidha yaliyopangilika, wala makusudio ya maneno yako mengi hayaelewi. Vile vichache ulivyomzoesha anaweza kuvizoea hivyo. Wako watu wengine wanapunda au ng'ombe, wanakuja nao Poreko sokoni pale zamani. Ng'ombe anapakiwa shehena ya mzigo, anajua maduka aliyozoea kupita, kwa hiyo anakwenda mwenyewe, hata bwana wake hayupo. Akifika duka la kwanza anasimama, najua hapa patapakuliwa kidogo mzigo, nipunguzie mzigo wa jamaa. Ukishatolewa pale, anasogea duka jingine, anasimama. Hivi vitu anazoea mnyama, lakini ndio hivi tu vitu vya nadra hivi. Huwezi kuwaweka pahala ukatumia dakika 3, 4, 10, 15 ukasema niwape speech hawa, niwahutubie hawa. Wanyama hawakuelewi na makafiri hawaelewi hutuba zako hivyo hivyo. Kuna vitu vichache wanaweza wakakufahamu mara moja, lakini sio kusikia hotuba, hoja, dalili, aya, hadithi. Hivyo vitu sio kazi yao. Walmuradu, na makusudio ya huu mfano, au tudrikul maana alladhi yuqalu laha, makusudio hawa wanyama utakapoamua useme nao kwa maneno ya lugha yako, hawafahamu maana ya maneno yaliyokusudiwa. Ile maana iliyokusudiwa hawawezi kuifahamu. Fahaulai lkufari, basi na hawa makafiri nao watu ambao wanasema sisi tunafahamu Mungu yuko, lakini yeye ana mambo yake na si atuache tufanye tunavyotaka. Fahaulai lkufari, na hawa makafiri nao kadawabi asariha, ni kama hawa wanyama hawa waliopigiwa mfano hapa. La yafahamuna ma tad'uuhum ilaihi, pamoja na kwamba mnafanya bidii kubwa kuwalingania, mkaongea nao kwa hoja na dalili. La yafahamuna, makafiri hawataki kufahamu ma tad'uuhum ilaihi, haya mnayowalingania hawafahamu. Wala yafqahuna, wala hawapati utambuzi wa kina. Huyu jamaa anamaanisha nini? Faida gani huku itapatikana? Hivi vitu wanavitoa akilini, hawafahamu. Yasmauna alqur'ana, ile dua wa nidaa, Qur'ani ikisomwa wanaisikia ile sauti yake. Wayasumuna anhu aladhan, lakini wanaizibia masikio, hawataki kuingia ndani wakaifahamu ina maana gani. Wanaisikia ikisomwa. Kwa hiyo watasikia sauti ya msomaji anavoghani, anavoenda na fani, hivyo wanaweza wakawa wanasikia, lakini kwamba imuingie akilini, moyoni, pa kuogopa aogope, Aseme kumbe ninakwenda mbali, nitaadhibiwa, hapa nimeamrishwa, hapa nimekatazwa. Haitumi hivyo akili yake mtu kafiri kwenye Qur'ani. Ni kama mnyama ambavyo wewe una maneno mengi unasema, maneno yako haelewi chochote zaidi ya vile vitu nadra tu ambavyo hufundishwa akavizoea. Na kafiri kwenye dini na yeye ndio yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo mtume ameambiwa hivi, na kila anayemfuata mtume anatakiwa aijue hii hali. Mtu akishaamua kuwa kafiri, huu uamuzi ni uamuzi wake mwenyewe wa dhati kutoka moyoni, kwa maksudi. Nasema hii dini mimi sitaki, habari ya dini mimi sitaki, naachana nayo. Inhum illa kal an'ami bal hum adallu, bal hum adallu sabila. Sheikh kanukuu kipande cha aya nyingine anasema hawa watu makafiri, inhum illa kal an'ami, hawa hawana zaidi ya kuwa wao ni kama wanyama tu. Bal hum adallu sabila, lakini hawa wanadamu wamepotea njia, kwa sababu walivyotayarishwa wanyama ndivyo wanavyoishi vile vile, hawaendi kinyume na kanuni ya maumbile. Lakini binadamu hakutayarishwa awe kafiri. In tashkuru in takfuru fallahu ghaniyun ankum, kama mtaamua muwe makafiri, Allah ni mkwasi, hahitaji chochote kwenu. Lakini pamoja na kwamba hahitaji chochote kwenu, hata mkikufuru hamumuharibii kitu, lakini kilichopo, wala yarda liibadihi alkufra, Allah haridhiki, hayuko radhi mja wake kuwa kamuumba kamuandaa vyema, alafu akageuka kuwa mpinzani wake akamkufuru. Allah haridhiki. In takfuru, mkiamua kukufuru haina shida, fa inna Allaha ghaniyun ankum, Allah ni mkwasi, hahitaji chochote kwenu, hamumdhuru kitu. Lakini wala yarda liibadihi alkufra, Allah haridhii mja wake kuwa kafiri, haridhiki. Wa in tashkuru, kama mtashukuru mkaamini, yardahu lakum, hili ndilo analoliridhia kwenu, atakuwa Allah yuradhi nanyi mkiamini yale anayotaka muyaamini. Wala taziru waziratun wizra ukhra, anayebeba mzigo hapa duniani habebeshwi pamoja na mzigo wake na mzigo wa mtu mwingine, anabeba mzigo wake mwenyewe. Thumma ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun innahu alimun bidhati sudur. Leo mpo hapa lakini mnaondoka, kwa Mola wenu ndiyo marejeo yenu nyote, na mkifika kwake anaenda kukupeni habari ya kile mlichofanya. Matumizi ya wakati uliopewa hapa duniani, sekunde baada ya sekunde, yote unakwenda kukuta kwa maandishi uliyoyafanya. Allah anajua mpaka yale mliyoyaficha nyoyoni mwenu. Kwa kafiri wewe, yeye haridhiki. Sasa kuonyesha hakuridhika, ataenda kukuonyesha huko mbele ya safari, sio hapa. Hapa riziki zako atakupa, maisha mazuri, hela itakuwa inaingia, ewe starehe unavyopenda, lakini kuna siku atakuja kuonyesha kuwa hakuridhika na wewe, hayuko radhi na wewe. Ndo ujumbe uliopo. Walihadha qala taala, na kwa sababu hii hajaridhika, ndo maana Allah akasema summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Kusema hawa makafiri ni kama wanyama, lakini wao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Summun, asamamu ni uziwi. Sasa hawa masikio wanayo, lakini hayasikilizii haki, masikio yao hayana manufaa. Hayo mazuri kwa kusikilizia muziki na vitu vingine vya kumburudisha bwana mkubwa. Anatumia neema za Allah alafu shukurani hana. Bukmun ni kama bubu, mdomo anao, anaongea, anaimba, anafanya kila kitu, lakini anaambiwa ni bubu kwa sababu haongei haki. Viungo hivyo kapewa, lakini havitumii kwenye njia ya haki, yuko kama bubu. Umyun, ama ni upofu, macho anayo lakini hayaangalii haki. Dalili zote zilizoko mbele yake yeye hajaona hata moja inayomshawishi akubaliane na muumba wake. Kwa hiyo ana masikio hasikilizi, anao mdomo haongei haki, na anayo macho hatazamii haki. Fahum la yaqilun, hawa watu hawatumii akili zao vizuri. Muulizaji kauliza hapa, watu wanatengeneza vitu vya ajabu, kwa nini wanaambiwa hawana akili? Hawana akili kwa sababu hii, wanachagua kitu bandia dunia, Wanajua wanaiondoka leo au kesho. Wanakokwenda kuna maisha marefu yanatayarishwa hapa. Huu wakati wao wanaopoteza hawatayarishi chochote, hawana akili. Akili yao ndogo ya kuona yale mambo yaliyoko mbele tu, kama ya kuku. Kuku naye mjanja tu. Wewe hebu chukua mtama mtilie kwenye sahani, sema ninampenda asile michanga na takataka. Anaingia mle kwenye sahani akaupekua. Yaani akili yako wewe na yake haimechi, haifanani. Mmefahamu? Jaribu hebu mpende kuku wako mwenyewe. Ala wa kienyeji hasa. Huyo wa kizungu ndo anakula kula kwenye mabakuli. Lakini wa kienyeji mpende, mtilie mtama kwenye sahani vizuri, pahala pasafi, alafu umwache yale. Ujue huu shibe yake, akimaliza huu anakunywa na maji pale, hata umwaga chini kwanza wote, alafu apite pite kuokota kwenye michanga. Alafu ajihakikishie hakuna mwingine, hakuna mwingine. Sasa na kafiri ndio yuko kama hivyo. Summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Ni kama vile viziwi japokuwa masikio wanayo, na ni kama mabubu japokuwa mdomo wanao na wanaongea, na ni kama vipofu japokuwa macho wanayo naye anaona. Fahum la yaqilun, hawa watu hawatumii vizuri akili zao. Summun an simai lhaqi, hawa wanakuwa ni viziwi kwa sababu masikio yao hawayatumii kusikilizia haki. Haki ni mgomvi wao. Bukmun, wanakuwa ni mabubu, yani kharasun, hawana uwezo wa kuongea. Kharasun an nutqin bihi, ni mabubu wa kuiongea ile haki, hawataki kuongea haki hata siku moja. Umyun, ni kama vipofu, an ru'yatihi, wamepofua, hawataki kuiona ile haki, macho yao hayaangalii kwenye haki. Fahum la yafqahuna, kwa hivyo hawatumii akili zao, hawafahamu mambo ma yuqalu lahum, wanayoambiwa. Liannahum, kwa sababu asbahu kadawabi, kwa kule kupoteza haiba ya ubinadamu na utu, wamekuwa kama wanyama. Fahum fi dalalihim yatakhabbatun, kwa hiyo wao wanabirukia kwenye upotovu baada ya upotovu. Wa khulasatul mathal, kwa ufupi maana ya mfano huu, wallahu a'lam, Allah ndo anayejua zaidi. Lakini mathalu alladhina kafaru, ufupi ni kwamba mfano wa watu makafiri, kalbahaimi, ni kama wanyama wale, allati, wanyama ambao la tafqahu ma yaqulu arrai, hawayafahamu yale maneno anayoyasema anayewafuga. Ni kama wale mbuzi ambao hawafahamu maneno ya anayewafuga. Aksara min simai sauti, hawafahamu zaidi ya kuisikia ile sauti yake tu. Ukisema we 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 we, aliko huko mbuzi anakuja shoti mbio, hakuja kusikiliza sauti ile we we we, kaisikia. Zaidi ya hapo tena ukiongeza hotuba zako hakuelewi, hata hakutizami, atatafuta majani mengine ya karibu aendelee kuongezea ongezea. Na mnyama ndo, na kafiri ndo yuko hivyo. Toa mawaidha yako hakuelewi, anaweza kusema hebu kampigeni, ndo jaza yako hii. Unakuja kupigwa, unakula Tanganyika jeki pale juu ya maiki. Hawafahamu zaidi ya kuisikia ile sauti yako vile ukiongea, na pengine iwe inawakera. Duna antafahama almaana, seuze kufahamu maana, hawafahamu maana. Wa huwa khulasatu qauli Ibn Abbas, na hii ni mukhtasari wa kauli ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Kafiri we panga maneno mengi ya kumwambia, utasema dakika 40, anaondoka na neno moja tena kalifahamu in negative sense. Hilo hilo kishaondoka nalo hapo kahamaki, na kwa sababu ana maamuzi anaenda kuchukua hatua. Mwenyewe ujiulize, kwani nimemkosa nini? Unalo ulilomkosa. Umefahamiana? Kwa leo inshallah tuweke hapo. Tutakuja kusoma khitabu kwa waumini sasa. Hii khitabu ya hapa ni kwa watu wote walioamini na wasioamini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuhan nasu, enyi watu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni katika vilivyopo ardhini vya halali na vizuri. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala msifuate nyayo za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, Shaitani kwenu ni adui wa wazi. Innama ya'murukum bisui, si vinginevyo shaitani anakuamrisheni maovu, walfahsha, na machafu, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na anakuamrisheni museme kwenye dini ya Allah mambo msio na elimu nayo. Wa idha qila lahum, na watu wanapoambiwa, ittabi'u ma anzala Allahu, fateni haya mambo yaliyoteremshwa na Allah, hii Qur'ani fuateni. Qalu, wanasema bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, sisi tutayaenzi na kuyafuata tuliyoyakuta kwa wazazi wetu. Hatuna haja na Qur'ani, hatuna haja na mtume, hatuna haja na chochote. Awalau kana abauhum la yaqiluna shay'a wala yahtadun, watu watawafuata tu hivyo hivyo wazee wao, japo walikuwa hawana elimu, hawafahamu jambo wala hawajaongoka. Wa mathalu alladhina kafaru, na mfano wa watu waliokufuru, kamathali alladhi, ni kama mfano wa mtu ambaye yanaiku, anapaza sauti yake kuita, bima la yasmau, anakiita kiumbe ambacho hakisikii zaidi ya duaan wa nidaa, la yasmau illa duaan wa nidaa, anakisemeza kiumbe ambacho hakisikii zaidi ya hayo mambo mawili, ni wito kuwa anaitwa na mlingano, lugha ya ishara. Summun bukmun umyun, hawa ni kama vile viziwi, ni kama mabubu na ni kama vipofu. Fahum la yaqilun, kwa hivyo hawana maarifa, hawatumii akili zao vizuri. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.